Yes, wadau wangu, nipo Mbagala Chamazi hapa, Chamazi kwa Mapemba hapa. Nawaletea nyumba hii hapa hii. Nyumba inauzwa bei poa kabisa. Milioni 38 wadau wangu. Ni nyumba mzuri sana yenye vyumba vitano vya kulala, sitting room, dining, jiko na public toilet. Yes. Hii ndo barabara ya mtaa. Nyumba inauzwa bei poa kabisa milioni 38, ipo Mbagala Chamazi kwa Mapemba hapa kama unavyoona. Huyu ni mtaa na huu ni mtaa. Ipo kwenye barabara ya mtaa kama unavyoona, magari yanapita, daladala zinapita. Bei poa kabisa milioni 38, nyumba inauzwa hii. Vyumba vitano vya kulala, sitting room, dining, jiko, kila kitu imetimia kama unavyoona, umeme, kila kitu iko poa kabisa. Nyumba imenyooka wadau wangu, nyumba si mchezo kama unavyoona, imekamilika. Ina fence ya upande, gari tatu zinaingia ndani. Yes, hii ndio nyumba yetu mdau wangu. Nyumba kali sana kama inavyoonekana. Nyumba ni mzuri. Mtaa wetu umenyooka, unapita gari humu, daladala zinapita. Yes, niko ndani ya nyumba mdau wangu. Hii ndio sitting room yetu. Ina feni na nakshi nakshi za taa kama kawaida unaziona hii hapa. Hii ndio dining yetu. Hii ndio dining room. Ina feni na beseni pale la kuogea. Hii ndio corridor yetu, vyumba vimepangana, vyumba vitano hivi hapa vya kulala, kimoja master bedroom. Hii hapa ndio jiko letu. Jiko ndio hapo mda wangu. Nyumba mzuri sana. Vyumba vitano vya kulala, kimoja master, sitting room, dining, jiko, store, public toilet. Ukitaka kupangisha, kuweka wapangaji na kufaa zaidi. Chumba shilingi 50,000 kwa mwezi. Yes. Mbagala Chamazi kwa Mapemba hapa. Mzigo hapa kwa sokoni, bei poa 38 milioni. Hii ndio fence yake. Ila hapo ndo geti, gari inaingia ndani. Huko kuna vyoo na store ya nje. Sehemu ya kuoshea vyombo, maji hapo. Kila kitu kipo poa kabisa. Njoo kwa bei poa 38 milioni Chamazi kwa Mapemba hapa. Si mbali kutoka barabara kubwa lami. Dakika 5 tu kwa mwendo wa miguu nafika site hapa. Njoo tumalize biashara kwa milioni 38, vyumba vitano, sitting, dining, eneo lake square mita 400. Dokumenti za mauziano ofisi ya serikali ya mtaa.